Watu watatu wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba kwa kuhusika na mauaji mfululizo kwa kuwakata shingo wakazi wanne wa kata ya Katoma, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera mwaka 2015. Katika hukumu hiyo, mahakama imezingatia ushahidi wa kimazingira, kukiri pamoja na baadhi ya vitu walivyokutwa navyo ambavyo vilitumika kutekeleza mauaji hayo. Tupate taarifa zaidi.
Washtakiwa hao watatu, Aliyu Dauda, Rashid Athmani na Ngesela Kea, wametiwa hatiani baada ya kuhusishwa na mauaji ya mfululizo yaliyotokea kuanzia mwezi Januari hadi Novemba mwaka 2015 na kupachikwa jina kama mauaji ya makoromeo kutokana na watu waliokuwa wakikutwa wameuawa kutenganishwa vichwa na viwiliwili. Washtakiwa katika kesi hiyo namba 66 ya mwaka 2017 wamedaiwa kumuua marehemu Vedasto John, Anastela Pascal, Emmanuel Joseph na Evodius Alois kwa siku tofauti mwezi Oktoba mwaka 2015 katika kata ya Katoma, wilaya ya Bukoba vijijini. Akisoma hukumu iliyochukua takribani saa 2.5, jaji mfawidhi Lameck Mlacha amesema hakuna ushahidi unaoonyesha watuhumiwa hao wakitekeleza mauaji hayo moja kwa moja, lakini ushahidi wa kimazingira umebaini kuwepo kwa mawasiliano ya karibu ya washtakiwa wote watatu. Aidha, Jaji Mlacha amesema mkanda wa CD umeonyesha washtakiwa hao wakikiri mbele ya viongozi wa eneo husika na polisi kuwa walidhamiria kufanya mauaji hayo kutokana na imani za kidini, huku vipimo vya DNA vikionyesha kuwepo uhusiano kati ya sime na mapanga yaliyotumika katika mauaji baina ya washtakiwa na baadhi ya sehemu za miili ya marehemu hao kama nywele na kucha. Kadhalika, namba ya simu ya mmoja wa marehemu hao ilipatikana ikiwa imewekwa namba za mshtakiwa wa pili Rashid Athmani, ambaye aliitumia kuwasiliana na washtakiwa wenzake mara kwa mara kuhusiana na mipango ya kutekeleza mauaji zaidi. Aidha, washtakiwa hao walikutwa na baadhi ya nyaraka za makanisa mbalimbali 13 yaliyochomwa moto katika makazi yao kwa nyakati tofauti mwaka 2015. Upande wa jamhuri katika kesi hiyo umeongozwa na wakili mkuu Hashim Ngole, huku upande wa utetezi ukiongozwa na Matias Rweyemamu, ambaye amesema jopo lake linatarajia kuandaa hoja za kukata rufaa kwa watuhumiwa hao, ambapo mwezi Aprili walihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kupatikana na hatia ya kuchoma makanisa 13 katika wilaya za Misenyi, Bukoba na Muleba.